Rungwe Kanungu jo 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 CHAUMMA jo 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 chama CHAUMMA jo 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 CHAUMMA.
Chama cha Mapinduzi kinapendelea watu wanaendelea kukaa madarakani muda mrefu. Vijana wetu wataajiriwa lini ndugu zangu? Twendeni tukakipumzishe Chama cha Mapinduzi. Twendeni tuungane ndugu zangu. Maisha tunayoishi haya sio maisha aliyoyapenda Mungu. Leo milo mitatu kwa siku ni shida. Mtu unaamka, baba anahangaika usiku na mchana, hakieleweki. Milo mitatu ni shida, lakini kuna watu wachache wananufaika na hili taifa. Taifa hili ndugu zangu, kuna watu hamuwaoni watu wanapita huko ndugu zangu, mnawaona? Hamuwaoni? Kwa nini matabaka ya watu wenye nacho na wasichokuwa nacho? Asilimia kubwa CCM na watu wao ndio watu wananeemeka na taifa hili. Sisi watu wa Makanya hata maji ya kunywa hatuna. Leo ndugu zangu, CHAUMMA tunasema kwa nini hakuna sababu ya Mtanzania kuwa masikini? Kuwa masikini ni mpango wa Chama cha Mapinduzi. Mungu katujalia kila kitu kwenye taifa. Angalieni bandari tulizonazo. Angalieni hifadhi za kila namna. Angalieni maziwa tulionayo. Angalieni ardhi nzuri, madini ya kila namna tunapata. Angalieni CCM inapokusanya makodi kila mahali nchi hii. Kwa nini watu wake ni masikini? Kwa nini watu wanakosa milo mitatu? Kwa nini? Alafu mtu anakuja anakwambia Oktoba katiki. Ukatiki kitu gani ndugu yangu? Milo mitatu ni shida. Ukatiki nini? Dawa hospitali hakuna. Wakina mama leo tunauziwa watoto. Tunaenda kununua watoto hospitali. Mungu akikujalia mama amepata ujauzito, siku anakwenda kujifungua, anabeba begi, utafikiri mtoto anaanza kuanza kidato cha kwanza. Anabeba kila kitu. Abebe kanga, abebe mataulo, abebe vitenge, abebe sindano, abebe nyembe, abebe uzi, abebe kidumu cha maji, abebe beseni, abebe ndoo. Maisha gani haya? Na pesa iwepo, bila hela utoki. Uongo akina mama nawaambia. Unahangaika hivyo alafu weshapata mtoto bila kutoa hela mtoto hutoki. Tunauziwa watoto miaka 64 unaambiwa ukatiki. Ukatiki kitu gani? Ndugu zangu, amkeni, watani zangu. Amkeni tulikolala. CHAUMMA tumekuja kuwaamsha ndugu zangu. Nimeambiwa hapa nyinyi watu wanasema bei yenu ni 50,000. Miaka mitano bei yenu ni 50,000. Mnafanana na 50,000 ndugu zangu? Na wauliza, mnafanana na 50,000? Ndugu zangu, badilikeni. Badilikeni Makanya. Angalieni wakina mama walivyochoka. Nimezunguka nchi hii, katika watu wamepigika taifa hili ni wanawake. Naona huruma nikizungumza juu ya habari ya wakina mama. Mimi nilitegemea pengine wakina mama wangekuwa na ahueni, lakini chini ya CCM katika watu wenye mateso na manyanyaso ni wanawake. Wanawake wamekuwa watiifu kwenye kupiga kura. Subiri sasa, wanapiga kura, wanabebwa kwenye malori na matrekta, wanasombwa. Jiulizeni, hii CCM si iko miaka yote? Kwa nini leo inajitangaza namna hii kama vile ni chama kipya? Kwa nini leo inasomba watu kupeleka kwenye mkutano? Si watu wataenda wenyewe? Kama wamefanya, si watu waende kwa miguu yao ndugu zangu? Kwa nini malori na matrekta? Yaani mtu unabebwa kwenye lori na trekta na 5,000, unapigwa na t-shirt ambayo ukiifua mara moja huwezi kuivaa tena. Alafu hiyo 5,000 gawanya miaka mitano ni shilingi ngapi? Alafu unapiga kura. Ukishapiga kura, wakishaingia madarakani wanakuletea kitu kinaitwa kausha damu. Wanawake wa taifa hili ndugu zangu, mnatakiwa kulililia taifa hili. Lieni kwa ajili ya mateso ya CCM. Ninawaomba wanawake, lieni kwa ajili ya shida tunazoletewa na Chama cha Mapinduzi. Tuungane wanawake, siku moja nitaandaa siku maalum ya wanawake kulia kwa ajili ya taifa hili. Wanawake leo wanalalia mikeka, magodoro yameondoka na kausha damu. Wanawake wanakaa chini, viti vimeondoka na kausha damu. Ndugu zangu, inafaa hii? Wanawake wamekuwa wanyonge kwenye hili taifa. Wanawake wamefunga vilemba hivi, sio wengine kwa kupenda. Wakivitoa tutasema ni kitu gani? Wamama upara upara kila mahali. Ndugu zangu, maisha haya, mimi nitaongoza wanawake wa taifa hili kuwaomba tuachane na Chama cha Mapinduzi, tufanye mabadiliko. Inawezekana. Wanawake wanaambiwa wakatiki. Wakatiki kitu gani ndugu zangu? Hospitali tukienda hakuna madawa. Ukiwa na mgonjwa hospitali amelazwa, mnaanza familia nzima kubeba vikapu vya chai, vikapu vya uji, unaenda mgonjwa yuko wodini. Miaka 64 tunabeba chai na uji kwenda hospitali. Ndugu zangu, hospitali zinazotuuzia madawa, ukilazwa unalipwa, kitanda si tunalipia. Kwa nini wanashindwa kuwapa wagonjwa chai? Tukabebe chai, tupeni CHAUMMA. CHAUMMA tukiingia madarakani, tuna mambo matatu ya afya tutaanza nayo. Mama akienda kujifungua, cha kwanza apewe kadi la kliniki kwa ajili ya mtoto wake. Cha pili apewe kitambulisho, cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Leo CCM inatuuzia mpaka vyeti vya kuzaliwa. Yaani mtoto Mungu umlete uongeze taifa nguvu kazi, bado umnunue kwa cheti. Tutahakikisha vyeti mnapata bure. Pale hospitali mama anaondoka na cheti chake. Lakini tutahakikisha mama haondoki bila kupata bima ya afya yeye na mtoto wake bure kabisa. Sio hizi bima zao zenye madaraja, leo ametoa mara hiki hakuna kwenye bima. Unaambiwa hiki unatakiwa uchangie. Unajiuliza bima ya nini hii? Mara kuna nini unaambiwa za watoto, mara bima za familia, mara nini. Kila mwaka ni danadana. Tutakuja na mpango wa bima ya afya kwa Watanzania zaidi ya milioni 60. Iwe ni kigezo cha kila Mtanzania. Kama unavyolazimika kuwa na NIDA, tutahakikisha kila Mtanzania na bima ya afya. Kila Mtanzania. Unalala siku unaamka huna shilingi 100 mfukoni, ila una kadi yako ya bima ya afya. Unaamka unaenda hospitali unatibiwa, huna chochote, rekodi zako zinabaki, unarudi nyumbani, unafanya kazi, ukipata unapeleka hela hospitali. Hapo mnaonaje ndugu zangu wa Makanya? Hapo imekaaje? Hapo vipi watani zangu? Inafaa haifai? Inafaa haifai? Tupeni CHAUMMA tubadilishe nchi hii. Nchi hii ndugu zangu ina neema za kila namna, lakini ni watu wachache wananufaika. Haya leo Makanya Mungu amewajalia, naambiwa mna gypsum inatoka hapa. Kila siku malori 100 yanatoka hapa Makanya ya gypsum. Sasa hivi gypsum ni mahitaji kwa nchi nzima. Viwanda vyote vinatengeneza gypsum. Kwa nini gypsum hii wasirasimishe ikawa ni kitu cha kusaidia vijana hawa kupata ajira? Kwa nini gypsum zinatoka hapa? Naambiwa eti gari moja la gypsum likitoka hapa wanachajiwa shilingi 35,500. Zinakwenda wapi? Halmashauri. Kwa hiyo wanawachimba, wanawachieni mashimo, alafu halmashauri wanachukua 33. Nyinyi hamjapata hata 100 ndugu zangu. Oneni CCM ilivyo. Mnaachiwa mashimo na makorongo. Barabara zenu zimeharibiwa na malori. Wao wanakusanya 33 kila siku na 500. Haifai. Ndugu zangu, rasilimali zilizoko maeneo husika lazima zinufaishe kijiji, kitongoji, kata husika na sio halmashauri. Tuje na mkakati ndugu zangu wa kufanya gypsum iwe ni biashara. CHAUMMA tutakuja na mkakati wa kuhakikisha mawe ya gypsum yanayopatikana hapa Same, mawe hayo tunajenga viwanda vikubwa vya kuchakata ili kusudi tuwe na uwezo wa kuzalisha gypsum hapa wenyewe kwa wenyewe. Ajira zibaki hapa, Gypsum tuuze hapa, watu wetu wanufaike hapa, mama ntilie wauze chakula hapa, vijana wapate ajira hapa. Tunataka nini chini ya CHAUMMA? Tutasimamia hilo.